Kwa hiyo tumepokea barua nyingine kutoka shirikisho ambayo inataka tufanye mkutano Jumatatu. Kwa hiyo haya yote yatazungumzwa baada ya hivi vikao ambavyo vinaendelea. Na tulikuwa na tatizo kidogo la mtandao, kama unaona siku mbili hizi mtandao ulikuwa chini. Kwa hiyo hatujapata ile official communication kwenye email kwa sababu ya mazingira hayo ya mtandao, lakini kama itakuwa imefika kwa dispatch basi tuta communicate, lakini haya mengine yanayoendelea ni baada ya hivi vikao, alafu wenye mamlaka watayazungumzia kwa upana na marefu zaidi. Watu wafahamu kwamba Yanga ndo kinara wa ligi kuu Tanzania bara anayeongoza kwa mujibu wa pointi zile na michezo aliyocheza. Hawa vinara wengine ambao mnawakuza kwenye mitandao ya kijamii ni mpaka wasubiri. Tulikuwa tunasema msemo wa wahenga wanasema heri kenda nenda. Kwa hiyo ukishakuwa umeshika kile cha mkononi ndio cha kwako. Huwezi ukapanga bajeti ya kitu ambacho hauna. Kwa hiyo sisi ndio vinara wa ligi kuu Tanzania bara na tunakwenda kwenye mchezo huu tukiamini kwamba tumejiandaa vizuri, na lazima tuseme ukweli kwamba kuanzia mechi hii inayokuja na zingine zote tunaamini kutakuwa kuna fair play kwenye mechi zetu zote, kwa sababu haya mazongezonge na makandokando ambayo yamekuwa yamejitokeza katika mechi zilizopita yaliyosababisha watu wakalalamika na mambo mengine yakatokea, hatutarajii yawepo. Ndio maana tumeandaa kikosi kwa muda mrefu kuhakikisha kwamba sisi wenyewe tusio walalamikaji, lakini pia hao wengine nao tunaamini kama ni marefari, kama ni nani walikuwa nao wanajiandaa kupitia hili na lile kuhakikisha kwamba wanaporudi basi zile sheria 17 zinazoongoza mpira wa miguu zinafuatwa, ili kusiwe na ile kurushiana chupa, kusiwe na ile nini na nini na nini, kwa sababu mashabiki wetu sisi tumewaandaa vizuri sana kisaikolojia kuhakikisha kwamba wanakuja kwenye mechi kuisupport timu yao, na tunawaeleza kwamba timu yao imeandaliwa katika kiwango kizuri. Kwa hiyo isije ikatokea mtu mmoja anafanya makosa alafu anakasirisha mamilioni ya watu.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.